Msikiti kujenga Dar es Salaam na Mafia tofauti. Mafia gharama zinakuwa kubwa. Lakini lingine, ndugu zangu Waislamu, tunapopata wafadhili wakaja kusimamia kama hivi, mathalan msikiti ulikuwa msikiti watu wanaswali, lakini ulikuwa hali yake si nzuri. Kwa hiyo umeweza kubomolewa na kujengwa mwingine mpya. Mara nyingi wasimamizi kama hawa wanaosimamia wanapopewa fedha na wafadhili katika misikiti kama hii, inakuwa na changamoto ambayo tayari ilishajengwa, alafu inatakiwa ivunjwe ijengwe tena. Utakuta kwamba kunakuwa na mitihani ambayo inajitokeza, kwa sababu hii kazi sio hapa tu. Kama nilivyopata taarifa mwanzo kwamba kashajenga misikiti mingi kwa usimamizi, lakini pia na anaendelea kusimamia misikiti mingine. Sasa utakuta unaenda kujenga sehemu msikiti, inatakiwa msikiti uvunjwe, kitolewe kifusi, lakini utakuta kwamba mtihani uliopo msikiti gharama za kuvunja, na mwingine mfadhili anakuwa hahusiki, yeye analeta gharama za kujenga. Sasa utakuta waumini unaenda pale unawafahamisha pamoja na imamu, inakuwa uzito. Wanataka mfadhili ndio avunje msikiti kwa gharama zake, wanataka mfadhili ndio atoe kifusi kwa gharama zake, wanafadhili atakuwa havijui. Hivi sisi wenyewe waumini tuvimalize, tuvishughulikie. Waumini kweli tushindwe kusafisha msikiti? Waumini kweli tushindwe kuvunja ukuta wa msikiti hata kwa kutoa gharama, au sisi wenyewe tushindwe? Kwa hiyo kuna mambo mengine ndugu zangu, tusaidiane. Sio kwamba hapa yamejitokeza, hii taarifa kwa sababu tunasimamia sehemu nyingi. Kwa hiyo tunawafikishia hata wale wengine watambue. Ikija jambo kama hili likija, tujitahidi kushirikiana vizuri na msimamizi. Bila hivyo kidogo italeta taabu kwa mfadhili. Inshallah, kwa haya machache yanatosha. Kikubwa Allah Subhanahu wa Ta'ala awalipe kila la kheri wale wote waliosimamia. Lakini pia na sisi Waislamu, Allah Subhanahu wa Ta'ala atupe taufiki wa msikiti huu na nje ya msikiti huu. Mwisho niseme ndugu zangu Waislamu, Sheikh Said, msikiti ule mnakabidhiwa, isiwe sababu tena ya kugombana na kutukanana na watu kufarikiana. Mshikamane katika dini, mupendeze nyinyi wenyewe kwa wenyewe Waislamu kama ulivyopendeza msikiti. Sisi mashahidi, Sheikh Shari yupo hapo, Mzee Musa Malibani yupo, hatutaki msikiti tena baadaye migogoro. Sallallahu alaihi wasallam. Mshikamane wazee na vijana, wakina mama na wakina baba, msikiti upendeze na nyinyi wenyewe mpendeze kinafsi na kimatendo inshallah. Wassalamu alaikum.
Salamu warahmatullahi wabarakatuh. Shukrani jazila Ustadh Harun kwa taarifa hiyo fupi. Sasa hivi ni muda wa adhana ya kwanza, na baada ya adhana tutasoma risala, na baada ya risala tutaendelea na ratiba nyingine. Sasa hivi Sheikh Sami, muda ni wako wa adhana ili tuweze kuendelea na ratiba.
Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Ashhadu an la ilaha illa Allah. Ashhadu an la ilaha illa Allah. Ashhadu anna Muhammadan Rasulullah. Ashhadu anna Muhammadan Rasulullah. Hayya 'ala salah.
Baada ya kwanza sasa hivi sasa ni risala ya mgeni rasmi. Kwa hiyo nimuombe msoma risala aweze kusogea ili aweze kusoma risala na kumkabidhi mgeni wetu wa hafla hii inshallah.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'd. Ndugu mgeni rasmi, baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama na sahaba zake na jamaa zake, natumia fursa hii kukushukuru wewe binafsi na waalikwa wote na waumini kwa ujumla kwa kushirikiana nasi katika tukio hili adhim la ufunguzi rasmi wa Masjidut Taqwa katika kitongoji cha Bondeni Pwani, Kilindoni, Mafia. Ndugu mgeni rasmi, wazo la kujenga msikiti huu katika kitongoji hiki lilitolewa na wazee wa asisi 12 kwa ardhi ambayo ilitolewa wakfu na familia ya Mzee Sumbu. Hatimaye harakati za ujenzi wa msikiti zilianza mnamo mwaka 1998 kwa kujengwa msikiti ambao ni mdogo, msikiti wa udongo na makuti wenye uwezo wa kuswalia watu takriban 40. Kutokana na mwitikio mkubwa wa waumini, msikiti huo umepanuliwa na kuwa na uwezo wa kuswali watu 100. Mwaka 2005 ilijitokeza haja ya kujengwa msikiti mkubwa wa tofali na bati na madrasa. Hivyo ujenzi wa msikiti huo ulianza kupitia sadaka za waumini na mauzo ya maji ya sadaka ambayo inatokana na msikiti pamoja na sadaka mbalimbali ambazo zinatoka kwa Waislamu wa kawaida. Ndugu mgeni rasmi, mwaka 2014 msikiti huo wenye uwezo wa kuswali watu 350 ulianza kuswaliwa Ijumaa. Hata hivyo, kutokana na kukua harakati za kiuchumi ufukweni Pwani na kujengwa kwa gati, msikiti huo ukawa hautoshi hususan siku za Ijumaa. Hivyo wazo la kujengwa msikiti mpya ambao ni mkubwa zaidi likajitokeza na harakati za kutafuta ufadhili zikaanza, ikiwemo kuomba dua na kurusha kipindi hususan katika. Hivyo changamoto ambazo zinaukabili msikiti huu ni zifuatazo. Moja, ofisi kwa ajili ya msikiti wetu ambayo itasaidia kuendesha na kuhifadhi vitu ambavyo vinahusika na msikiti. Pili, posho ya imamu wetu pamoja na msaidizi wake ambaye ni mhudumu wa msikiti huu. Tatu, ukarabati wa madrasa iliyopo mbele yetu ili madrasa hiyo iweze kulingana na hadhi ya msikiti wetu. Ndugu mgeni rasmi, tunaendelea kurejesha shukrani zetu za dhati kwa wafadhili wetu ambao wamefanikisha msikiti huu pamoja na waumini wote ambao walikuwa katika kipaumbele cha kuomba dua ili msikiti huu uweze kufanikiwa. Tunamuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala awape nguvu na awazidi kuwapa baraka ili muweze kuendeleza neema kama hizi katika sehemu zinginezo. Mwisho, insha Allah, tunaahidi kusimamia na kuutunza msikiti huu ili ubaki katika ubora wake kwa miaka mingi ijayo, na tunamuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atufanyie wepesi katika hili na katika kutatua changamoto tajwa ambazo zipo hapo. Amin, wabillahi tawfiq. Kauli mbiu yetu ni aya ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, aya ya 18 katika sura ya 72 isemayo, wa anna almasajida lillahi fala tad'u ma'a Allahi ahada, na hakika ya misikiti ni ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, hivyo basi msimwabudu naye pamoja naye Allah Subhanahu wa Ta'ala yule msimwabudu yoyote. Wabillahi tawfiq wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam,
Naomba kuwasilisha.
naomba mgeni rasmi uweze kupokea risala hii. Bila Pale kwa mgeni rasmi. Ngoja ngoja ngoja. Maiki. Naomba upeleke maiki pale. Ile. Ile. Na huyu ndo Sheikh Muhammad bin Rashid ndo anapokea risala hii, lakini kabla haja aongee chochote ili Waislamu tuweze kumsikia mgeni wetu inshallah. Tafadhali mashukuru Sheikh Rashid, Sheikh Muhammad bin Rashid, karibu kutoka kule baharini, sio baharini ya Pemba wala sio ya Mafia, baharini ya Arabuni. Karibu inshallah. Huku inshallah, sogea kidogo hapo. Habibi.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah rabbil alamin. Kwanza la kumshukuru na kumshukuru Allah kwa uwezo wake. Naam, alhamdulillah rabbil alamin. Bismillah walhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli wa sallim wa zid wa barik alayhi. Alhamdulillah, tumekusanyika hapa kabila mbalimbali kutoka sehemu mbalimbali kwa jambo letu moja. Alhamdulillah rabbil alamin. Binadamu hana uwezo wowote isipokuwa kutegemea taufiki min Allah. Kwa hivyo alhamdulillah, mimi ni wajibu wangu kushukuru, kumshukuru huyu ndugu yetu Abdallah, yeye ndo kila kitu juu haya yaliyopita katika nyumba hii. Mimi ni jina tu au sababu, lakini mengi mengi kuliko mengi, na sina la kusema isipokuwa alhamdulillah, Allah ndio mlipaji juu yake. Na kwa sote sisi tuliohudhuria, anayeshiriki kidua, anayeshiriki kwa hali na kwa mali, vile vile Allah mlipaji, na khazaini Rahman wasi', au sio bwana? Kama tunavyojua kwamba khazaini Rahman wasi'. Alhamdulillah rabbil alamin. Mimi sina mengi ya kusema isipokuwa nasema alhamdulillah rabbil alamin, jazakumullahu khairan kwa mhadhara mnaohudhuria, kwa kila aliyehudhuria tunamshukuru Allah atulipe sote kwa jumla kwa kila la kheri. Jazakumullahu khairan, asanteni sana bwana. Mimi kidogo sio barabara wa uzungumzaji, lakini na wapisha wenyewe wazungumzaji wanaohusika. Asanteni sana, jazakumullahu khair.
Shukran Sheikh Rashid, Sheikh Muhammad bin Rashid kutoka Bahrain amesema chochote, mashallah. Na sisi tunakuombea Allah akujalie afya iliyokuwa njema, Allah akujalie umri mrefu ambao wenye manufaa na wewe, asikupe umri mrefu wakati manufaa na wewe hauna. Inshallah. Sasa muda huu tumkaribishe shekhe wetu ambaye aliyekuja na mgeni wetu rasmi aweze na yeye kusema chochote, na hili atalifanya imamu wa msikiti. Tutamkaribisha shekhe wetu ili aweze kuzungumza na sisi walau dakika 5. Baada ya hapo inshallah.